Au kheri zaidi ya ile ambayo kwamba iliyokuwa yeye ameitizamia. Watukufu wa Kiislamu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, isipokuwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia na wakawa ni wenye kuamini na kutenda matendo yaliyo mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hao atabadilisha mabaya yao yakawa ni mazuri. Faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha. Ayuha al-ikhwa, watukufu wa Kiislamu, hakika zimekuja nususi nyingi za sheria kubainisha na kuonyesha ya kuwa mwenye ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuacha jambo lolote lile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadahu Allahu khairan minhu, atakuwa ni mwenye kumbadilishia badali iliyo bora iliyo na kheri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya hadithi zake alinukuliwa akiwa ni mwenye kusema, innaka lan tadaa shay'an ittiqaa Allah jalla wa azza illa a'taka Allahu khairan minhu, hakika hutokuwa ni mwenye kuacha jambo lolote kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kheri zaidi. Na katika riwaya, innaka lan tadaa shay'an lillah azza wa jalla illa badalaka Allahu ma huwa khairun laka minhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubadilishia badali iliyo bora. Hadithi hii imesahihishwa na Muhammad Nasiruddin al-Albani. Wa yu'ayyidu dhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kutilia podo zaidi ni maneno ambayo kwamba yamekuwa ni yenye kunukuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sarrahu an yasqiyahu Allah khamra fil akhirah falyatrukaha fid dunya wa man sarrahu an yaksuwahu Allah al-harira fil akhirah falyatrukuhu fid dunya. Rawahu at-Tabarani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote ambaye kwamba linamfurahisha, man sarrahu, yeyote ambaye kwamba linamfurahisha fi dunya, katika dunia, an yasqiyahu Allahu khamra fil akhirah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumnywisha pombe peponi, fil akhirah, akhira, falyatrukha fi dunya, basi na aiache hapa duniani. Ulevi umekuwa ni wenye kuharamishwa katika kitabu wa sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ukiacha hiyo ulevi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badali iliyo bora, awadahu Allahu khairan minhu, nayo ni ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu, wewe uliacha duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa uliacha duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukunywisha tembo ya peponi ambayo kwamba sifa zake zimeenda kutajwa katika Qur'ani, ladhatun lisharibin, yenye ladha kwa wanywaji. Sio hii ambayo kwamba ukinywa baada ya muda ya kukata maini, sura inabadilika, macho yanakuwa mekundu. Kwa hiyo ukiacha hapa duniani, kwa kuwa uliacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukunywesha pombe ya kesho akhera. Hali kadhalika tumekuwa ni wenye kukatazwa kuvaa vazi la hariri. Ikiwa utaiacha hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badali iliyo bora. Kesho akhera utakuwa ni mwenye kuvishwa vazi la hariri. Waman sarrahu an yaksuwahu Allahu al-harira fil akhirah falyatrukuhu fid dunya, basi na uiache hapa duniani. Na Mtume sallam katika hadithi nyinginezo kuonyesha ukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badali iliyo bora. Katika vile vile mojawapo ya hadithi zake akasema, ana zaimun bibaitin fi rabdi aljanna liman taraka almira wa in kana muhiqqa, wa in kana muhiqqa, wa bibaitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhib wa in kana maziha. Rawahu Abu Dawud. Mtume sallam akawa ni mwenye kutueleza, mimi nachukua dhamana ya kusema jambo hili ya kuwa nimemdhamania au nimemdhaminia nyumba fi rizqi janna, kando kando, pembezoni mwa pepo, pembezoni mwa pepo, fi rizqi janna liman taraka almiraa, kwa yule ambaye kwamba ataacha majadiliano. Kuna watu wanapenda ubishi, yaani ukianza sasa ndio unaingia katika gea ambayo kwamba anajitaka yeye, inakuwa ni kurushiana maneno, kurushiana, na ilhali labda anta fi sawab, wewe ndiye uko katika haki. Mtume sallam akasema, yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuacha mijadala, kurushiana maneno, malumbano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in kana muhiqa, hata kama haki unayo wewe, wewe ndio mwenye kusema ukweli, lakini ukasema haya sawa, yaishe. Mtume sallallahu akasema kuna pepo yako fi rifqi janna, kando kando mwa pepo, na wewe utapata kijisehemu. Wa bibaitin fi wasati janna, na nyumba katikati ya pepo, liman taraka alkadhib wa in kana maziha, na katikati ya pepo kwa mwenye kuacha urongo japokuwa anatania. Kuna watu wamezoea kuzungumza uongo, alafu ukimwambia sasa vipi, kwani nawe hujui joksi? Wa in kana maziha, wa in kana maziha, hata kama anatania, wewe kwa kuwa umeacha huo uongo hata katika utani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadhaka Allahu badilan khair, atakubadilishia badali iliyo kheri, nayo ni kukupa nini? Kukupa nyumba. Waqala sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Kiislamu, vile vile Mtume sallallahu akasema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidha da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ayn ma sha'a. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Tukiwa katika swala hili la kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu akasema, yeyote yule ambaye kwamba kadhama ghaidhan, atakuwa ni mwenye kuficha hasira zake, amekasirika, lakini akawa ni mwenye kujikontrol, akajimaintain, akawa ni mwenye kushusha chini hasira zake, kufanya mambo ni kawaida, it's okay. Man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidha, na ana uwezo wa kulipiza kisasi, ana uwezo wa kwenda kukushtaki na ukawekwa ndani, ana uwezo wa kuchukulia hatua. Lao atainua simu yake, tulivyozoea wengine katika mitaa yetu, wewe ukikuinulia simu moja tu wapotezwa. Ana uwezo huo, wa huwa qadirun ala an yunfidha, daahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ruusi al-khalaiq. Kwa kuwa ameacha hasira zake, ameweza kuzikontrol, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba watu wamekusanywa, atakuwa ni mwenye kumnadi na mwenye kumwita, hata yukhayyirahu min al-huri al-aini mashaa, awe ni mwenye kuchagulishwa. Hawa ni mahuru al-aini, chagua utakaye. Kwa kuwa nini? Alipunguza, aliacha hasira, amefikishwa mwisho. Man qadama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu min al-huri al-aini ma sha'a. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Watukufu wa Kiislamu, Vile vile katika sala hii Mtume sallallahu akasema, man taraka huquqa walidayhi wa kana birran, afwan, baadhi ya sio katika hadithi, lakini kuashiria katika mambo ambayo kwamba pia tumehimizwa katika kitabu wa sunna katika kuwaheshimu wazazi. Man taraka huquqa walidayhi, yeyote atakayeacha kuwaasi wazazi wake wawili, wa kana birran bihima wa ahsana ilayhima radiyallahu anhu wa yassarahu lahu amra wa kana birruhu sababan fi maghfirati dhunubihi wa dukhuli aljanna. Imekuja katika hadithi nyingi ambazo kwamba zimeashiria kuwa radhi za wazazi iko pamoja na radhi ya Mwenyezi Mungu na hasira ya wazazi iko pamoja na hasira ya Mwenyezi Mungu. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhti Allah fi sakhtihima. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na za wazazi wawili na hasira zao kadhalika. Kwa hiyo ikiwa wewe utaacha, umeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kufanyaje? Kuwaasi wazazi wako wawili, sio mtoto au barobaro ameibukia ashakula vile vitu vyao ambavyo kwamba tunasikia vimepigwa marufuku, anarusha mkono kwa mzazi. Usiniambie bwana, nani anayemweleza? Ni babake, ni mamake, na ilhali ndiye aliyebeba katika tumbo yake miezi 9, akawa ni mwenye kumlea akamsomesha, lakini kwa kuwa ashapata miraba minne, ameinuainua matofali sehemu fulani huko, anaona ashapata mbavu zake tatu nne, sasa anajigamba, anamrushia huyo mzazi mkono. Usiniambie bana, ikiwa utafanya hivyo, basi jua unamkasirisha mzazi wako, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasirika. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwa hiyo ikiwa utaacha uququl walidaini, utaacha kuwaasi wazazi wawili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi na itakuwa sababu ya wewe kuingizwa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Watukufu wa Kiislamu, pia vile vile kuna swala la kuunga kizazi, silatu rahim. Wa man taraka qati'ata arhamihi wa sabara ala jafaihim wa adahum fawasalahum basata Allahu fi rizqihi wa zada lahu fi umrihi. Hadithi imekuja, Mtume sallam anatuhimiza katika swala hili la kuunganisha uzao, silatu rahim. Ikiwa utaacha pamoja na kuwa wao wamekufanyia uadui, nikifa usije, nikifa usije. Katika familia zetu kuna baadhi wameishi hivyo, wewe usimtambue na hata nikifa usije. Lakini maana dhalik, siku watakapokuwa nimekutangulia katika haki, ukawa ni kuhudhuria na ukamsubiri, ikifika zile ayyamul mawsim, siku zaidi unamtembelea, hata kama atakufanyia maudhi maudhi, lakini wewe unajaribu kuunganisha ule uzao. Mtume sallam asema hiyo itakuwa sababu ya wewe kukunjuliwa riziki na kuongozewa baraka katika umri wako. Waman taraka qati'ata arhami wa sabara ala jafaihi, akawa ni mwenye kusubiria katika kumkata kwake, wamemtenga, wa adhahum, na maudhi yao. Ukienda labda hata hukaribishi ndani, unacho hapo kibarazani, hiyo ni dalilu jafaa. Wewe umemtembelea jamaa yako katika aila zako akriba, lakini badili ya kukuingiza ndani akakukaribisha vizuri, anamalizia hapo hapo kwenye ua, hapo kwenye varanda, haya masalama masalama. Ina maana wakati yeye akija kwako, karibishe mpaka ndani, karibishe mpaka ndani. Hiyo inaitwa silatu rahim, silatu rahim, kuunganisha kizazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kunjua riziki yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea baraka katika umri wako. Wao wenyewe watashangaa, hawajui sababu, lakini ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, Waman taraka al-ghisha fil bai'i wash-shira burika lahu fi tijaratihi wa zadat thiqatu an-nas bihi wa kathura iqbalihim ala silatihi. Vile vile watukufu wa Kiislamu, yeyote atakayeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alghish, utapeli, ukoni, kupunguza vipimo, wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Katika biashara yako hujaacha ghish, hujacheza cheza na ile latini, hujacheza cheza na ile uzani. Wewe una buchari, una bia gani, una soko gani, unauza nini, Allahu a'lam, lakini ukawa ni mwenye kufanya clean business, sio mteja ameangalia kando, wewe ushapunguza. Wailul lilmutaffifin, wailul lilmutaffifin wa man taraka al-ghisha fil bai'i washira, katika biashara yake, sawa unauza au unanunua, pia wewe unajua wazi, nimempa pesa kidogo, chenji aliyonirudishia ni zaidi, fil bai'i washira. Na wewe ukasema shauri zake, shauri zake, waenda umempa 100, unafaa urudishiwe 50, yeye kwa sababu ya shughuli zimemzidi pale ndani amekurudishia hiyo hiyo 100 uliyompa au hata zaidi. Na wewe bila haya unakuwa ni mwenye kwenda, wala hujali hubali, itakuwa umefeli, hujaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inagonga pande zote mbili, wewe mnunuzi na yule ambaye kwamba anauza. Usije ukaangalia upande mmoja peke yake, na wewe pia, au haitokei, yatokea tamaa, inazidiwa, wewe unamzidi, unataka kumzidi kete, vile vijana wanasema nimemzidi kete, hujamzidi kete, kete umemzidi huku, lakini huko ni makaa, si kete tena, ni makaa, darki asfali huko chini. Sasa wewe hesabu zako unaona nishamzidi hapa, hujamzidi. Kwa tukufu wa Kiislamu, man taraka ibtigaa Allah, yule yote atakayeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumtolea badali. Huyu mfanyabiashara atakuwa ni mwenye kubarikiwa katika biashara yake. Wazadat thiqa annasu bihi, watu watamiminika katika duka yake. Kwa sababu gani? Watasema nenda kwa duka ya fulani, ni mwaminifu, hata ukiacha simu yako chenchi kibaki, kesho ukija atakukumbusha. Thiqa. Kwa hiyo yeye ndiye anayekufanyia nini? Wao watu wenyewe ndio watakufanyia advertisement huko nje, nendeni kwa fulani, watu wanamiminika kwa wingi. Lakini ikiwa wewe kazi yako ni kujengea watu, kazi yako uwizi, utaona duka idadi watu wanapungua, biashara yako unayofanya kama ni ya nguo, watu wanapungua. Hujui sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutoa nini? Kutoa baraka. Watukufu wa Kiislamu, kuendelea, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Tukiendelea na hadithi hiyo hiyo moja, yeyote atakayeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awadahu Allahu khairan minhu, atakuwa ni mwenye kutolewa badali ya kheri zaidi. Kuna dalaili nyingi wa shawahid fi Qur'an, katika Qur'ani. Katika hutuba yetu ya pili insha Allah tutazungumzia hilo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah, alhamdulillah al-wahid al-ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ثانيا بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Kiislamu, kwa mara ya pili nihusia nafsi yangu na vile vile nafsi yenu katika swala hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani kumekuja shawahid Kumekuja dalaili nyingi za kuashiria yeyote atakayeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa badali iliyo bora zaidi kwake. Ahlul Kahf lamma i'tazalu qaumahum wa taraku ma ya'buduna min dunillah wahaba lahum min rahmatihi wa hayya lahum asbab at-tawfiq war-raha waja'alahum hidayatan liman ba'dahum. Watu wa pango, kisa maarufu, na katika sunna za Ijumaa tunaelezwa tuwe ni wenye kusoma Suratul Kahf ambayo wameenda kutajwa hawa shabab, hawa barobaro vijana, fityatun amanu, walioamini walijitenga kwa sababu kaumu yao ilikuwa ni yenye kufanya shirki. Kwa kuacha hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahaba lahum min rahmatihi wa hayya lahum asbab at-tawfiq war-raha wa ja'alahum hidayatan liman ba'dahum. Kwa kuacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakifanya shirki wao wakaacha jambo hilo, wakajitenga, imatazalu, wakawa ni wenye kutajwa mpaka leo mpaka kesho. Ukisoma Qur'ani unawasoma kisa chao. Vile vile watukufu wa Islam, kana Suleiman muhibban lilkhayl wa kanat min ajawid alkhayl. Suleiman alikuwa akipenda farasi, alikuwa akipenda farasi, lakini kama ilivyothibiti katika baadhi ya mufassiruna wakielezea, wanaeleza kwa sababu ya kumkosesha sala ya asri, ingawa baadhi ya maulama wanasema hii ilikuwa au aya iliyotajwa mashan bisuqi bisuqi wal a'naq, kama ilivyokuja wahabna li Dauda Sulaimana ni'mal abd innahu awwab idh urida alayhi bil ashiyyi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khayri an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayhi fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq, akawa ni wenye kuwakata kwenye miguu yao na kwenye shingo. Baadhi ya mufassirun wanasema huu ni ukatili, kuwakata wanyama ni ukatili, lakini Ibn Jarir al-Tabari, Ibn Kathir wanasema labda sheria yao wakati ule jambo kama hilo ilikuwa halina mushkili wowote, kwa sababu sheria yao sio sheria yetu, lakini kwa sababu ilimkosesha sala ya hii asr kama ilivyothibiti, basi akawa ni wenye kuwakatakata bisuqi wal a'naq, na alikuwa akiwapenda sana. Kwa kuacha hiyo, yeye akipenda farasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea badali iliyo bora zaidi. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Hawa farasi walikuwa wakienda kasi, wakienda mbio sana, lakini kwa kuwa amewaacha kwa sababu ya kumkosesha, kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awadahu Allahu khairan minhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea badali bora zaidi. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab, tukamfanyia wepesi, tukamsafirishia yeye upepo ruhaa, tena sio upepo mkali zaidi wala sio mpole zaidi, kwa sababu wanasema wasomi wenyewe, the higher you go the cooler, na pia upepo unazidi zaidi. Lakini yeye kwa kuwa yuko juu, akipelekwa na ule upepo hauko mkali, kama ako ndani ya chombo, ruhaan haithu asab, laysa saria wala batia, na anaenda anakotaka, sio ya kileo ya wana wale wakuruka. La, hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Nabiyullahi Suleiman. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi ruhaan haithu asab. Kwa nini akaipata hiyo? Kwa kuwa ameacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile anachokipenda zaidi. Inni ahbabtu Hubba alkhairi an dhikri rabbi. Watukufu wa Kiislamu, vile vile kumalizia kwa sababu ya muda, tumalizie ni kisa maarufu ya Nabiyullahi Yusuf. Rawadathu imra'at al-aziz an nafsihi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ingekuwa ni barobaro wa kileo angesema hii ni fursa na haiji mara mbili. Imraatul Aziz, kwanza ni mke wa kiongozi na ni mwanamke ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamruzuku ujamali, kila sifa ambayo kwamba mwanamke anafaa kuwa nayo anayo. Amemwita kwa ajili ya kufanya naye uchafu, lakini Nabii Allah Yusuf akawa mwenye kumwambia yule mwanamke, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na amefunga milango yote. Angalia lugha ya Qur'an, ingekuwa waghalaqatil abwab ni mlango mmoja, lakini waghalaqatil abwab ina maana milango ilikuwa mingi na amezifunga na akashindika kisawasawa, hakuna anayeweza kuingia tena. Mimi na wewe, mimi na wewe. Waghalaqatil abwab waqalat hayta lak, sasa nafasi ni yako. Lakini Nabiyullah Yusuf kwa kuacha mambo hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa badali iliyo bora zaidi. Fa'awadahu Allahu fi dunya dhikran tahira wa mulkan tahira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa utajo safi, hataji kwa ubaya Nabiyullah Yusuf. Lau wewe utafumaniwa na Mwenyezi Mungu atuepushie na tusifikirie hata jambo kama hilo. Lau utakuwa ni mwenye kufumaniwa, hautakuwa na sura katika mtaa, hautakuwa na sura katika mtaa, kwa sababu ukipita ukiona watu wamekaa kando utajua wazungumzwa wewe. Ukipita kona hii ukiona watu wamekaa kando utafikiria wazungumzwa wewe, kwa kuwa stori imetapakaa, wewe umefumaniwa. Lakini Nabii Allah Yusuf hawezi kutajwa kwa ubaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika dunia anatajwa kwa uzuri, dhikra tahira, na akampa nini juu? Akampa ufalme. Wakadhalika makkanna liyusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akawa ni mwenye kumakinika katika ardhi, yatabawwa'u minha haythu yasha, yanzil fi ayi makani mata sha wa kaifa sha, anashuka popote, kama vile rais leo. Rais lau atasema anataka kuja kutembea Likoni, hakuna anayeweza kumzuia. Akisema naenda sehemu nyingine, hakuna anayeweza kumzuia. Yatabawwa'u, yeye anakuwa ni mwenye kwenda anapotaka. Baada ya kuwa alipitia dhiki, akasema asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bora kufungwa kuliko yale ambayo kwamba wananiitia. Lakini shabab barobaro wa kileo wakiona hivyo, wanaona hii ni fursa, hii ni fursa na haiji mara mbili. Watukufu wa Kiislamu, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini yote tisa kumi tukumbuke, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, yeyote atakayeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtolea badali iliyo bora, iliyo kheri zaidi na yeye. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi al-musabbihati liqudsihi wa thalatha bikum faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أربع خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوشك المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دينا عن المدينين وارحم موتانا وموتى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث: يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
Unajua, wakati mwingine sisi wenyewe tunajikosesha thawabu na fadhila ambazo Allah ameziweka. Angalia kwa mfano aya aliyotangulia Shekhe kuisoma katika hotuba yake, ambapo ni aya iko katika Surati Al-Furqan, aya kama ya 70 hivi. Mwenyezi Mungu asema, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Sasa hapa wengi tunajikosesha thawabu na malipo, ambapo Shekhe amezungumzia kuacha jambo kwa ajili ya Mungu, Allah atakupatia mbadala kilicho kizuri kuliko hicho ulichokiacha, lakini sharti ni ukiache kwa ajili ya Mungu. Wakati mwingine katika madhambi tunayoyafanya, kwa mfano uvutaji sigara, mwingine anakunywa pombe, yuko mwingine anazini, madhambi kama haya utakapoyaacha, oh, imekatazwa hivi. Sigara ni katika mambo yaliyoharamishwa, migokaa, mairungi, ukaacha kwa ajili ya Mungu, kwa sababu yalikuwa ni madhambi haya, unaandikiwa. Sasa ukiacha kwa ajili ya Mungu, yale madhambi ambayo ulikuwa unaandikiwa yanabadilishwa, yanakuwa thawabu. Ndivyo hivyo, yaani yale madhambi uliokuwa unayachuma kwa ulaji miraa, migokaa, mapombe, yanabadilishwa. Faulaika yubadilu Allah, Allah anabadilisha. Ni mwenyewe kasema katika Qur'an, anabadilisha hayo madhambi, yanabadilishwa yanakuwa mema. Kama ilikuwa ni madhambi 10, yanabadilishwa yanakuwa thawabu 10, lakini ni sharti uache kwa ajili ya Mungu. Lakini huwa tunakosa faida hii kwa sababu wengi huwa hatuachi kwa ajili ya Mungu, tunaacha kwa sababu daktari amekwambia ina madhara. Mpaka sasa imekudhuru. Sasa madaktari wamekwambia sasa itabidi uachane na mambo ya sigara, kwa sababu kuendelea kuvuta kwako sigara kunaendelea kuzorotesha afya yako. Yule anasema kuanzia leo mimi sivuti sigara. Kwa nini havuti sigara? Kwa sababu ya daktari, sio kwa ajili ya Mungu. Daktari kamwambia. Na mambo mengi yaliyoelezwa madhara yake, utapata Muislamu anaacha kwa sababu tu ya madhara, sio kwa ajili ya Mungu. Naambiwa bado kila hii inadhuru ina nini, wewe unaacha kwa sababu ya madhara, sio kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo hapo unakosa thawabu. Na pia amebainisha, yaani wewe leo hii hali tukiileta katika maisha yetu ya leo, unaweza kawa umeajiriwa katika kampuni fulani, unaanza kazi, baadaye kunakuja vikwazo, hapa hakuna muda wa kuswali, hapa ni ufanye kazi full time, mambo ya kuvaa kanzu hapa hatutaki. Sasa kazi yenyewe ndio hiyo, hakuna muda wa kuswali. Sasa wewe ukaiacha hii kazi, mimi naacha hii kazi kwa ajili ya Mungu, inaniwekea vikwazo Katika mambo ya dini yangu naiacha kwa ajili ya Mungu. Allah anachukua ahadi, atakupa kazi iliyo nzuri kuliko hiyo. Bwana mmoja rafiki yangu afanya kazi supermarket. Ah, ustadhi bwana, tuombee dua na mtihani hapa
Ni katika wale keshia,
pia wale muda wa swala upite hivyo, uone kabisa niko hapa ni shifti yako, swala ya pita hiyo, kisa kazi bana. Sasa wewe wacha kwa ajili ya Mungu. Ah, mimi hapa namridhisha mwanadamu na kumkasirisha Mungu, itakuwa ni mjinga mimi. Kwa hiyo acha hiyo kazi, Allah atakupa,
lakini yataka moyo, yani kuacha
kitu kwa ajili ya Mungu. Mwanamke mmoja alikuwa mashallah anajistiri vizuri, lakini baadaye nikakuona yeye ni waita katika hoteli, amevaa kiguo cha kubana, uniform ameshonewa, iskati nini. Hawajua sherehe hapa haturuhusiwi kuvaa magubigubi, ni tuvae nguo za kubana, kwa sababu tukivaa magubigubi zitatoka zitaingia ndani ya mchuzi, ni uvae.
Unaona,
Mwanamke wa Kiislamu. Sasa nifanyeje? Na ndio kazi hivi. Sasa wewe wacha kwa ajili ya Mungu, Allah atakupa kilicho kizuri. Wewe amini hivyo, Mtume kasema hivyo, awadhahu Allahu khairan. Yaani chochote ambacho kinakusababishia wewe na pingamizi ya dini yako, achana nacho. Utaona baina ya ashiyati wa duha, Mwenyezi Mungu anakupa kitu kizuri. Sheikh akatoa mifano, Nabii Suleiman alikuwa na farasi. Farasi hao walikuwa wanaitwa
Swafinatu jiyadi. Swafina
Swafinatu jiyadi, ni farasi wepesi,
ni farasi
wepesi wakimbiapo,
wakimya wasimamapo
yaani wanapokimbia ni wepesi sana,
na wanaposimama
wanasimama kwa kimya, yaani hata adui hawezi akajua uwepo wao. Wanaitwa swafinatu jiyadi. Alikuwa na farasi hao wa kutembelea, swafinatu jiyadi, wazuri, wanafikisha maeneo wanayotaka kwa wakati unaofaa. Lakini farasi hao waliwahi kumsababishia yeye akasahau kumtaja Mwenyezi Mungu au salatu asri ikampita.
alikuwa ameletewa, ikawa
Anaangalia, amefurahi, akazubaa nao mpaka tawali, jua likazama. Jua limezama, wakati wa alasiri umeisha, yeye amezubaa na swafinatu jiyadi. Ni aya hii katika sura Sad. Sasa akafanyaje? Akafanyaje? Akasema rutu, wale farasi walipoingizwa zizini, Suleiman akawaambia wale walishaji, ruduha alayya, enyi waleteni, warejesheni hao swafinatu jiyadi walionisababishia mimi kutomtaja Mwenyezi Mungu mpaka wakati umepita. Wakarejeshwa. Fatafika mashan bisuqi
wal a'naq, akaanza kuwakata
mashingo na miguu, tupilia mbali, ni kama vile magari ndio vipando vyake anaviua. Sasa atapangiani, anaua vipando. Kama wewe unashughulika sana na magari, kaamua kuyachoma yale magari yote, unatembea kwa ajili ya Mungu. Sasa Suleiman akawaangamiza wale swafinatu jiyadi, fa'awadahu Allahu rihan tajri biamrihi rukhaan haithu asaba. Mwenyezi Mungu asema nikampatia kilicho kizuri kuliko hao farasi. Akapewa nini? Birihi, akapewa upepo.
Sasa wewe
Utakuwa ubebi tena na swafinatu jiyadi ukitaka kusafiri, wewe utakuwa unabebwa na upepo. Safina rihi tajri biamrihi ruhaa, tena ni upepo una kasi wala hauna pole.
ambao hauna unaenda kwa uzuri.
Safari ambayo wewe unaweza kusafiri mwezi mzima, yeye anasafiri siku moja. Upepo unampeleka anapotaka, upepo sio tena farasi. Kwa nini? Aliwaua kwa ajili ya Mungu, tupilia mbali. Ni kama vile leo vijana wetu wanashughulika sana na simu mpaka swala ya pita. Sasa wanachotakiwa waipige
Ile simu chini, waifunjilie mbali,
hii ndio imesababisha mpaka swala ya pita. Atapewa
kitu kizuri kuliko hicho, lakini ataka moyo
yaani wewe usikie leo kuna mpira,
unaendelea, uamue kutuangalia
ule mpira swala yataka moyo yataka. Akatoa mfano pia wa Nabii Allah Yusuf, aliacha mengi, lakini Allah akampa
yaliyo mazuri, lakini
kile kisa ambacho ni maarufu sana. Yule bwana mmoja aitwa Suleim Masutibu kutoka Damascus, Syria, zamani yasimuliwa kisa chake. Yeye alikuwa ni mkazi wa msikitini, anakaa msikitini. Njaa ikaanza kunyemelea. Siku ya kwanza hana chakula, siku ya pili
hana chakula, alikuwa akisoma
msikitini. Njaa ilipozidi akaona mimi nimefikia kiwango cha yule mtu ambaye ana dharura, hata kama ikiwezekana niibe. Kwa ikafika
wakati wa usiku, palikuwepo na
nyumba jirani hapo, huyu Suleiman
atoka aparaga
ukuta, kwa bahati nzuri akaangukia jikoni, watu wamelala. Akaangalia akapata sufuria moja imefunikwa. Alipofungua faraa badijana, akaona mabiriganya yamepikwa maziwa maziwa. Akachukua biriganya moja akaling'ata, akaanza kulitafuta. Haikuchukua muda,
akili yake kana kwamba ikashtuka tu,
mimi nafanya nini? Si haramu hii? Yaani imefikia kiwango mimi mwanafunzi nimeruka ukuta naiba, naacha kwa ajili ya Mungu. Akairudisha ile biriganya ambayo tayari alikwisha ing'ata sufuria hii, akafunika. Akarudi huyo, akarudi msikitini. Asubuhi darsa ikaanza, shekhe wa pale akawa amekaa na wanafunzi pale anafundisha. Baada ya kumalizika, wanafunzi wameondoka, huyu Suleiman amebaki pale. Akaingia mwanadada mmoja aliyekuwa amejifunika uso wake, akaja akazungumza na shekhe yule mzee kisirisiri. Baada ya kumwambia maneno kisiri, yule mzee shekhe akamwita yule Suleiman aliyekuwa amekaa, kijana njoo, nilikuwa nakuuliza wewe umeoa? Sema sijaoa. Je, unataka kuoa? Sema mimi maskini sina chochote. Kuna huyu mwanamke amekuja, asema mume wake alikufa siku nyingi, akamwachia mali nyingi na ana nyumba pale jirani, na alikuwa anataka mtu siri. Je, uko tayari? Suleiman akamwambia niko tayari, lakini sina chochote. Yule shekhe akamwambia mimi nitakusaidia kwa lolote, na
huyu ni mwanamke ambaye ana pesa zake, kwa hivyo haihitaji mambo mengi.
tayari
Fadaa.
shuhuda, akaita mashahidi, ndoa hiyo. Sasa bwana harusi huyu yuaenda ni wakati wa jioni, ilikuwa ni siku ile ile jioni yake, akawa anamwambia bibi harusi, nasikia jambo zako hapa. Yule bibi harusi akamwambia usijali, kuna mabiriganya tuliyapika tokea jana hapo, tuliyapika unaweza kutangulia kama mtu wa kwanza. Kwa hiyo akaletewa, akifungua yule mwanadada anafungua bibi harusi akasema, ajaban liman Allah, ajabu iliyoje kwa aliyeng'ata mabiriganya haya yalikuwa maziwa, lakini naona moja limeuma, sijui ni kitu gani. Yule bwana harusi akamwambia, Mimi niliacha kwa ajili ya Mungu, sasa naletewa yote, nimeletewa wewe na nyumba hii yako na mali pamoja na hivi. Nimeamini kauli ya Mtume, ukiacha kitu kwa ajili ya Mungu anakuletea kitu kizuri zaidi. Ni kisa maarufu. Ndio wewe naamini, acha kwa ajili ya Mungu. Lakini wengi huwa tunatelezeka, inakuwa ni kazi. Leo mtoto wako anasoma shule, Jumamosi, Jumapili anahitajika aje madrasa. Haya, shule inakwambia tunataka pia Jumamosi aje, ni maana asije madrasa tena kusoma Qur'an, asije kufundishwa dini. Sasa hapo wewe kupigana na nafsi yako, utaacha lile la Mungu ushikamane na wale maneno ya watu, au utapote na kazi. Mwanangu haji atakuja Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini Jumamosi, Jumapili haji. Unakuwa na msimamo huu, basi Allah atampatia umakinifu ile. Mimi nakumbuka kuna kijana mmoja kabisa, baba yake walikuwa wakikutana yeye na mkewe kuhusu huyu mtoto nataka amemaliza, yuko darasa la sita, tunataka mimi nataka ahitaji
Lakini mke wangu asema mpaka amalize darasa
darasa la nane. Ikawa pana
5 bana. Bana ashiki
huyu failure. Yule baba akasema mimi namwachisha shule kwa ajili ya asome Qur'ani, alafu nikamwandikisha mtihani wa darasa la nane. Akafanya hivyo, wallahi yule mtoto alipata darasa la nane, hakusoma la lile la sita la saba hakusoma, lakini aliingia akawashinda wale hata ambao kila siku wanasoma kila siku, hata madrasa akawashinda.
mtihani wa darasa
Kwa hiyo apishana na wenzake, wenzake waenda skuli, yeye na madrasa, na skuli za madrasa. Walipoingia mtihani akawashinda. Ni sasa wasome uganga. Kwa hivyo ni wewe kama mzazi, imeitwa pale miti, naambia sasa pia hiyo Jumapili,
hiyo Jumapili pia
maana hatutaki wanafunzi wabaki waje pia mashuleni maskini. Mzazi naye tunafanyaje bwana mwalimu? Yataka uwe gangari kwa ajili ya dini yako, mwachishe kwa ajili ya Mungu. Ya Rabbi, mwambie ya Rabbi, mtoto wangu sitaki yaani shuleni Jumamosi Jumapili nampeleka madrasa, ya Rabbi, fungulia akili yako. Utaona Allah atakujibu na atakipata kilicho bora kuliko hicho anachokiendea Jumamosi Jumapili. Lakini wama yulqaha, hakuna anayeweza kwenye dunia hii isipokuwa mtu ambaye aliye na istiqama. Istiqama ndio mifano mingi
imetolewa hapa. Ukiacha kitu
kwa ajili ya Mungu. Kuna rafiki yangu mmoja afanya kazi melini, katika meli zile za vyakula, yeye katika meli ananiambia sasa bwana huku supervisor anasimamia, hakuna kuswali, mtafanyaje? Sasa nikusanyika wewe umezoea uswali kwa kitu eti mimi nitoe ushauri, tumesimamiwa bana, hakuna kuswali, hatutaki tena, hatutaki. Ndio maana hata kampuni nyingine hazitaki kuajiri Waislamu kwa sababu wajua hao Waislamu kuswali swali. Sasa mwambia hapa hakuna kuswali, ni kuchapa kazi. Sasa naambia ustadi nifanyeje? Sasa hapo ni kupigana na nafsi yako kati ya kumridhisha Mungu au kumridhisha huyo supervisor. Wewe sasa utaangalia nimridhishe Mungu au nimridhishe mwanadamu. Katika hadithi kuna la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi Mungu. Eti unatafuta utiifu kwa kiumbe, utiifu ule ni katika njia ya kumwasi Mungu. Usifanye hivyo. Tunasema la ta'ata, usimtii, usimtii kiumbe ukajua huko mtii kumwasi Mungu. Usiswali na usiswali. Sasa unatii kiumbe kwa kumwasi Mungu, tunasema usifanye hivyo. Kwa hivyo tumeona mifano mingi ya watu walioacha kitu kwa ajili ya Mungu na Allah anapatia. Wewe una uwezo wa kwenda benki kuchukua mikopo, bibi yangu ni karatasi, ina uwezo kabisa.
Kuchukua, lakini dini imekataza. Ya Rabbi, nipatie
Kilicho bora Allah anakupa.
ndio wacha kwa ajili ya Mungu. Unaona masahaba na Mtume mwenyewe pia sallallahu alaihi wasallam waliishi Maka, mazingira magumu, wananyanyaswa katika dini yao, wanateswa, wakaamua waache mji wa Maka. Hapa
Tunateswa, tunaondoka.
mtu anaacha nyumba yake, yaani kuacha nyumba yako, unaacha shamba lako, unaenda sehemu ambayo hata hujui utaanza vipi maisha. Ni kama vile wewe mwenyewe ulijenga nyumba yako kijijini kule, wachawi wanakusumbua, wachawi, na una shamba lako. Mimi bado naona tena, ukaamua hii shamba naliacha kwa sababu ya dini yangu. Sasa Mtume na masahaba ilikuwa
Moyo. Hata kuna baadhi yao
walikataa kura, yaani niache shamba langu, niache nyumba yangu, niende Madina huko, sijui naanzia wapi. Wengine walikataa, lakini nitaka moyo
mpaka Mtume anatoka Maka
ndio anaondoka mjini Maka anaelekea Madina, anaugeukia mji wa Maka, anauzungumzia ule mji ya Maka, ee Maka, hakika mimi nakuondoka, yaani nakugura na kuacha nikiwa najua kabisa hakuna mji naupenda
kama wewe, nilizaliwa hapo nikaishi,
hapo, lakini kwa sababu ya dini yangu mimi nakuacha, lakini inaniuma sana. Mtume anaondoka akiacha kitu ambacho anaona kwake anakipenda. Masahaba wanaacha mali zao, lakini walipofika Madina, huko ndipo walipofungukiwa, Uislamu ukatanuka, Uislamu ukapata iza, mpaka ikafika wakati hata ule mji wa Maka ukaenda wamepotea.
lakini ilikuwa nataka moyo,
Kuacha kitu ushakipata kabisa, lakini maadamu kinaenda kinyume na dini yako kiache, Allah atakupa, lakini kuacha kwa ajili ya Mungu kabisa, sio kwa ajili ya daktari kukwambia umeambiwa kuna madhara hii bado utaji wa sigara unaona hii umeambiwa na madhara unaacha. Wewe acha kwa ajili ya Mungu, Allah atakupa kitu bora kuliko hicho ulicho kiacha. Tuombe Allah atujalie na kusikia maneno sawa kuyapata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.